Hello, it's Gaming TZ again. Awali ya yote napenda kuwashukuru wale wote waliopata kuniunga mkono katika kusubscribe channel yetu mpaka imefikia mahali pazuri. Tumefikiwa na subscriber 300 na point. Hasa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameonyesha ushirikiano nasi katika kutusapoti kwa namna tofauti tofauti. Nadhani mnaona leo tumebadilisha muonekano wa gari yetu, ni gari aina ya Sauli. Kwa hiyo Gaming TZ tunatoa huduma safi na huduma nzuri kabisa. Karibuni wale wote ambao bado hamjapata kupata huduma ya game safi kutoka kwa Gaming TZ, kwa sababu sisi tunatoa huduma safi na huduma yenye viwango. Nadhani hapo unaona tupo Mbeya live, tuko Mbeya kabisa. Kitu gani kitakuashiria kuwa tuko Mbeya? Nadhani utajionea. Nadhani mnaona hapo mbele tunaenda kukuonyesha sasa kinamna gani au kitu gani kitatuonyesha. Kwa wale wazoefu wa Mbeya nadhani watakuwa wanaona mazingira yake na muonekano wake ukoje, watasupport. Hapo mbele nadhani hata mwenyewe unaona kibango kabisa hicho hapo kingine kimeandikwa Mbeya mjini, Uyole bus stand hii hapo inakuonyesha. Kwa wale wote ambao wanakuwa wameshawahi Mbeya, wanaojua uhalisia wa Mbeya, nadhani watakuwa wanaona kabisa hata muonekano wake wanauagree, wanaukubali kabisa yani. Sasa leo ndugu jamaa na marafiki, napenda kuwasisitiza wale ambao bado hawajaendelea kusubscribe channel yetu, endeleeni kusubscribe ili kupata information tofauti tofauti kutoka Gaming TZ. Kwa wale wote ambao wamekuja Gaming TZ na hakika hawajutii kujiunga na Gaming TZ kwa sababu wanapata kile kitu moyo unahitaji, update ya new game kwa wakati mwafaka. Karibuni sana ili mradi mpate kuenjoy, mpate kufurahia huduma ya gaming. Gaming ni for enjoying. Gaming ni for the life. Gaming make stress out. Karibuni sana, tutoe stress, tufurahi, tuenjoy. Gaming TZ only the worldwide. Utaenjoy, utafurahi sana. Kwa yote aliyeingia kwetu na hakika atafurahi, ataenjoy sana kutokana na huduma yetu tunaitoa kwa wakati mwafaka, hata kuja kujutia kuingia Gaming TZ. Wengine unapotea tu, unapoteza muda. Karibu sana Gaming TZ, furahia huduma yetu. Nadhani unaona chuma Sauli inatembea safi kabisa. Sasa dhumuni la leo ni kuonyesha namna gani tunaweza tukaingiza mods kwenye mabasi yetu na namna gani tunaweza tukanunua gari lolote litakalo kwenye game la PC Euro Simulator 2. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani tunaweza tuka change mods kwanza. Kuwa makini kuangalia hapo mbele nini kinafuata. Haya, sasa naingia. Nadhani unaona hii ndio kompyuta yangu. Sasa naenda kukuonyesha namna gani naweza nika change hizo mod. Kwanza moja kwa moja naingia hapo, naingia kwenye faili langu mimi. Sasa hapo hizo za mods. Umeona hizo mods nilizonazo hizo mods. Sasa naingia kwenye faili la game lenyewe sasa hapo Euro Truck, unaona hiyo? Naingia kwenye mods za Euro Truck. Kwa hiyo nazichukua hizo mods ambazo nakuwa nimezidownload naziingizia huko. Unaona? Naziingizia huko kwenye game. Umeona hapo sasa? Nikishaziingizia hapo kwenye game, chuma inakuwa mashine tayari. Kinachofuata hapo moja kwa moja naenda kukuonyesha sasa kwa namna gani nyingine sasa ya kupurchase gari lako ndani ya basi. Unaona sasa hapo? Sasa game langu ndio hili hapo. Kwa namna gani naweza nikapurchase basi, naweza nikalinunua hilo gari. Kwanza naingia hapo taratibu taratibu kabisa, viambatanishi vyote vitakuonyesha. Haya, taratibu, fuata huo mshale unaelekezaje na wewe kwenye game lako, usikosee chochote kile. Taratibu kabisa, nadhani unabonyeza hapo. Taratibu. Unaenda hapo tena unaangalia taratibu kabisa, usiwe na mawenge wala na papala. Nadhani unaona gari tofauti tofauti hizo zinakuonyesha hapo. Kwa hiyo unachagua gari moja tu hapo ambayo unaitaka wewe. Hizo zote ni gari ya kampuni ya Scania. Sasa hapo tunaenda naichagua gari moja hii hapo ambayo mimi ndo nimeipa priority, lakini unaweza kuchagua gari nyingine yoyote uitakayo. Unaona? Nataka Scania aina gani? Mimi nimechagua hiyo ya juu hapo. Naenda tena hapo, nabonyeza. Nadhani umeona ile gari niliyoichagua pale ilikuwa inaonekana na cancel hapo. Naenda zangu, naingia hapo juu, nabonyeza hapo taratibu kabisa. Umeona hapo tunaendelea hapo sasa na kuonyesha gari tofauti tofauti. Umeona hiyo skin yake hapo ya budi hiyo. Yaani ziko tofauti tofauti, Asante Rabi hiyo hapo chuma. Haya, Kantarama Luxury hiyo chuma hiyo. Au ukifungua hapo unakutana na huyu jamaa hapo Kilimanjaro kana Scania hiyo hapo hiyo. Hapo unakutana na mnyama mwenyewe sasa tunayemhitaji sasa.
Huyu tunaenda tutakutana na Scania hapo. Sasa tunarudi kwenye mnyama mwenyewe tunayemhitaji hapo sasa. Huyu hapo tunaenda kwenye confirm hapo kuona tunamhitaji. Taratibu kabisa, sio na papala ndugu yangu. Tunaenda kwenye purchase hapo, ndo kwenye kununua hapo. Tunagusa tu hapo taratibu, tunaenda zetu garage hapo. Tunaibonyeza, yaani usio na wasiwasi. Sasa hapo nadhani umeona hapo wamekuonyesha katika gari zilizo na umiliki ni Ruinzo tu, tunaimiliki Ruinzo tu. Kwa hiyo vibox vingine ndio inaonyesha jinsi ya kuadi gari zingine. Kwa hiyo ukibonyeza hapo, tunaenda kwenye okay hapo. Nataka tuiplace hiyo nani hiyo sauli hapo. Tukiplace kwenye okay hapo, turudi zetu tena juu hapo. Kama kawaida. Turudi juu ili kuconfirm, tunabonyeza okay. Tukishabonyeza okay hapo, fresh, tunarudi zetu kwenye game, tunabonyeza hapo, fuata hatua tukiusahihi. Unaona gari imeongezeka hii. Hii gari kulikuwa na gari tatu zimeongezeka zimekuwa nne. Tuna place hapo, tunaingia kwenye drive it. Safi hapo tunabonyeza yes. Hapo tunaenda tunabonyeza kwenye yes hapo. Safi, yani sasa tunaenda kwenye game sasa inatuonyesha uhalisia Euro Truck Simulator 2. Karibuni sana, mtaenjoy. Ni game nzuri lenye kuvutia, lina mvuto, muonekano halisia kabisa Kitanzania. Karibuni wote ambao mjapata huduma kutoka Gaming TZ, muenjoy, mfurahie. Karibuni sana Gaming TZ for better service. Karibuni sana, utapata kwa namba 0698090890. Utatupata kupitia namba 0698090890. Unaona? Karibuni sana, mtatupata kupitia namba 0698090890. Waweza kutupata WhatsApp au kawaida. Karibuni sana, huduma bora mtaipata, mtaifurahia kabisa. Gaming TZ for all the way. Nadhani mnaona chuma hiyo hapo sasa inaingia. Asante sana.